Naam, na kwenye habari nyingine ni kwamba naibu rais Kithure Kindiki anasema kuwa wapo watu wanaozunguka na kuchemsha wananchi na mambo ya kijinga. Anasema kuwa kuna watu ambao wanauza kwa kuwa sio hao watakaosimama kupata viti vyovyote kwenye siasa wakati wa uchaguzi mwaka 2027. Akimwashiria aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, Kithure Kindiki anasema kuwa hakuna chochote alichofanya alipokuwa serikalini. Hivi sasa amefutwa kazi, ndio anajifanya kwa kutaka kushughulikia mahitaji ya Wameru. Kithure Kindiki hakumwacha nyuma Kalonzo Musyoka kwa kusema kuwa alikuwa serikalini miaka 5 na yote hakukanyaga Molo, hakupeleka stima, hakutengeneza barabara, na vile vile pia Rigathi naye hakufanya lolote wakati wote ambapo alikuwa serikalini kama naibu wa rais. Naibu wa rais Kithure Kindiki alizidi kusema kuwa anataka kushindana nao, akisema akimwashiria Rigathi Gachagua na Kalonzo Musyoka, anataka kushindana nao mwaka ujao, na basi angependa wote waende Molo wakati wa kupiga kura ukifika, ili waseme yote ambayo wameyafanya. Na yeye kama fireman, Kithure Kindiki akijiita fireman, anasema kuwa atajitetea na kazi yake. Anaenda kukazana, anasema kuwa naenda kukazana ili nilete lami Molo, maana hiyo ndio itakayo nitetea. Hayo ni maneno ya Kithure Kindiki. KE Frontier News itazidi kukuletea mengi na mengi yatakayokuwa yamejiri.
Na wale watu wanazunguka huku wakichemsha wananchi na mambo ya ujinga na mambo ya bure, wajue ya kwamba hao watu wanauza, kwa sababu sio ati wao wanasimama viti ya kusimamia Kenya, wanauza watu wengine. Hao watu wanauza walikuwa watu wakubwa serikalini kama fireman. Na siku ile walikuwa serikalini hawakukanyanga hapa Molo. Siku ile walikuwa na kirauni kwa kichwa hawakukanyanga hapa. Siku ile walikuwa na madaraka hawakuwekea lami, hawakuweka stima, hawakuweka chochote. Saa ile wamefukuzwa kwa serikali, saa hii sasa ndio wanajifanya ati hao ni marafiki wa Meru. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Si Kalonzo Musyoka alikuwa vice president? Kuna siku alikanyanga hapa, si alikuwa vice president wa Kibaki miaka 5? Alikuja hapa Molo akiwa vice president, alileta stima, alileta barabara. Si hata Rigathi alikuwa vice president miaka 2, alikanyanga hapa, alileta chochote? Mimi nataka, kwa sababu hawa wanaume tunaenda kushindana nao next year. Siku ya kura ikifika next year August, tukuje hapa Molo. Wewe Kalonzo, sema ile ulileta hapa. Wewe Rigathi, useme ile ulileta hapa. Na mimi fireman, mimi nitajitetea na kazi yangu. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ni leo si leo? Nimesema wacha tusisumbuane. Tusisumbuane na mambo ya ujinga. Bukwenda nchokera? Nchokere? Nimesema hivi, hawa viongozi sio ati wametoka mbinguni, sio ati ni malaika wameshuka kutoka mbinguni. Walikuwa na viti kubwa kubwa kama ile kiti niko nayo saa hii. Na nimesema next year August, wakati wa campaign, sisi tukuje tusimame hapa Molo. Kalonzo, utuambie ukiwa vice president 5 years ni nini tulipata hapa. Rigathi asimame atuambie akiwa vice president miaka 2 nini alileta hapa. Na mimi fireman, mimi nitakuja hapa nijitetee na kazi yangu. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? So mimi naenda kukazana kuleta hii lami. Hii lami ikianza kujengwa, hii ndio itanitetea. Hiyo ndio itazungumza kwa niaba yangu. Hao wengine na hao watoe taarifa yao. Si kila mtu atatoa taarifa yake. Si kila mtu atajitetea. Kuna mtu pale hajakuwa mdosi? Hakuna. Kwa hivyo tusisumbuane bure.